Mtakatifu Baba milele, tunakushukuru tena. Saa imefika, tunahitaji kujifunza kutoka kwako. Tunaomba ushushe yule Roho wako Mtakatifu, Roho wa ufundishaji, ili haya tunayokwenda kuyapitia mchana wa leo tukapate kuelewa kwa upana sana, yakatujenge, yakatusaidie kukuona siku moja unapokuja. Karibu uzungumze nasi, nasi tutasikia, kwani twaita na kusihi katika Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Leo tutahitaji tumtafakari mtu mmoja na familia ya mzee Manoa. Familia ya mzee Manoa. Maana ni mwaka wa nini? Nitakwenda na familia yangu. Kwa hiyo ni mwaka wa familia. Leo tunahitaji kutafakari kwa upana kidogo juu ya familia ya mzee Manoa pamoja na mke wake. Wakati Manoa katika kitabu cha Waamuzi sura 13, historia inaeleza kwamba Israeli walikuwa chini ya Wafilisti wamewatawala. Na hivyo wakati huo huyu mzee Manoa pamoja na mke wake walikuwa na umri wa kutosha, lakini pia mama alikuwa tasa. Biblia inasema kwamba yule mama alikuwa hazai. Nilipokuwa nikisoma kwamba mama yule alikuwa tasa, nikafikiri sana katika Biblia, nikuombe na wewe ufikiri jambo hili. Yaani kila tunaposoma Biblia tukikuta tasa ni mama, mara kwa mara ni nani? Hivi mababa hawawagi tasa? Hawawezagi kuwa hawana uzao, hawawezi kuzaa. Lakini wanaotajwa sana ni nani mzee? Ni wanawake. Sara alikuwa mzuri wa uso, lakini hafanyi nini? Huyu naye mke wa Manoa naye hafanyi namna gani? Sasa leo nina mzee Lucas hapa na Kembetwa. Utaenda uchunguze chunguza na wenzako huyo hapo, mchunguze chunguze, muangalie mafungu hayo, mfanye exegesis, mutafute na kwenye encyclopedia na Bible commentary na majitu mengine, munitafutie angalau mwanaume mmoja ambaye anatajwa hazai, hata wawili tu, angalau ninapozungumza mafungu kama haya nawekako na wanaume. Kwa ufupi ni kwamba mama huyu alikuwa hafanyi namna gani? Na hivyo katika sura ya 13 Biblia inasema kwamba wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya nani? Ya Bwana, na Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Wafilisti wanawatawala, Wafilisti wanawatesa. Anasema katika kipindi hicho palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Biblia inasema katika fungu la 3 kwamba malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa huzai, lakini utachukua mimba na nawe utazaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu chochote kilicho namna gani najisi. Hivi inaweza katokea furaha kiasi gani? Wewe unajua kabisa kwamba hapo ulipo huwezi kuzaa, halafu anatokea mtu, Biblia inasema malaika, Lakini hawa watu mapema hawakujua kama ni malaika, walijua ni mtu. Si ni kweli wasomaji wa Biblia? Maana baada ya kuwa amerudi wakati ule Manoa naye yupo, wakamlazimisha kumtengenezea ile kitu kidogo, wakatengeneza madhabahu, wakatoa sadaka. Moto ulipowaka kupanda juu, yule mtu, hawataji malaika, wanasema yule mtu akapitia kwenye ule moto akafanya nini? Ndipo akashtuka kwamba huyu kumbe hakuwa kiumbe wa kawaida. Anasema mtu anakuja, haijalishi ni malaika ni nani utakavyomuelewa wewe, anakuambia wewe utachukua mimba, utafanya nini? Utazaa. Ni furaha kiasi gani? Hebu rejea wakati wa Ibrahimu, wakati ule Sara walipomtengenezea chakula wale malaika, alafu Yesu anatoa taarifa kwamba majira kama haya Sara utakuwa na nani?
Na mtoto. Sasa mimi sasa hivi hata mimi. Akacheka. Akaniambia mbona Sara aamini anacheka huko? Maana ni jambo ambalo mwanadamu wa kawaida hategemei litokee kwake. Mfano ulio rahisi tu hapa katika mikutano hii, ukatembelewa usiku katika chumba chako, katika kambi lako, mbingu zinakuambia jambo ambalo limeshindikana kwako, kwamba jambo hili Mungu anaenda kukutendea katika makambi haya. Si unaweza kuwa na mashaka, wasema mimi kweli itawezekana mimi? Majuzi, wiki jana nilipokuwa katika makambi kule kwa Wakuria, nilikuwa tunaongea mambo kama haya. Mtu mmoja kaniambia ni kweli pastor, lazima unaweza kuwa na nini? Ukaanza kujiuliza maswali mengi. Nikamwambia ni kweli. Akasema mfano kama wewe tuko hapa na uzee wako huu, alafu nasikia simu tu inaingia, ehe, nini? Umechaguliwa kuwa mkuu wa division. Bwana Miwani unasemaje? Na uzee huu nina miaka miwili ya kustaafu, alafu naambiwa umechaguliwa kuwa mkuu wa nani? Kama mtaa wenyewe na makanisa mawili matatu haya yananishinda. Mpaka nawaambia maafisa kwamba jamani, si nikapumzike miaka miwili, nikapumzike tu. Anasema wewe endelea. Habari gani ukipewa division utaenda wapi? Tunaweza hata ukafa tu. Tunasema kwamba kuna kitu kimekuja, ile ndugu yake inasonona, mnahitaji ile stress, msongo. Unaweza kukutana na msongo unaitwa msongo chanya. Unasema mimi. Unaona daktari anacheka anasema maneno yake, msongo chanya mimi. Unaweza ukala mpaka ukazidisha wakati wake, maana anasema ni dalili hizo za msongo. Ukala kupitiliza kwa sababu una msongo wa kutangazia kwamba unakwenda Nairobi na ni mzee umebakiza miaka miwili. Habari gani unaletewa? Habari njema, kile ulichokitafuta miaka mingi unakuja kuambia kwamba hicho sasa kinawezekana. Hivi kuna watu wanatafuta jambo fulani katika maisha yao hapa katika kambi hili, tofauti na uzima wa milele. Uzima wa milele ni lazima hiyo tunatafuta. Jingine tu tofauti na uzima wa milele. Kuna kitu unakitafuta na hangaika nacho, si ni kweli eh? Alafu itokee, anatokea mwanaume mmoja au mwanamke mmoja, hujui ametoka hapa na kuambia ile shida yako imeishatimizwa. Maana Baba wa mbinguni anasema kwamba hiyo umepata. Anasema mama amekaa, anaambiwa kwamba wewe utapata namna gani sasa? Utakuja uzae, lakini kuna mambo ya kufanyia kazi hapa, fungu la 4. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama utachukua mimba, nao utazaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Mama anaambiwa kwamba huyo anayekwenda kuzaliwa ni mnadhiri wa nani? Na huyo anayekwenda kuzaliwa yeye ndiye anayekwenda kuokoa, kukomboa Israeli na mikono ya Wafilisti. Huyo unaweza ukapata mimba ukazaa mtoto toto tu, lakini wewe unazaa mtoto ambaye toka tumboni mwako mama ni mali ya Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Na hivyo unapewa masharti kwamba usinywe kileo, usinywe vitu vyote vya kulewa, usile vyakula najisi. Lakini Bwana anamwambia kwamba atakapokuwa amezaliwa, wembe usipite juu ya kichwa chake. Unajua saa nyingine ibada zetu zinashindwa kuwa nzuri kwa sababu hazifati utaratibu wa Mungu. Yaani mtoto anazaliwa, Mungu anahitaji mtoto huyo akuwe kama anavyotaka yeye, na ndipo Mungu atamtumia katika kazi yake. Na kama utakwenda kinyume na pale, Mungu hatamtumia mtoto huyo katika kazi yake. Na katika maisha ya Samsoni, ukisoma hizo sura ile nimejaribu kuandika sura fulani hapa za kitabu hicho. Anasema ukisoma hizi sura unakuta Samsoni anapozaliwa sasa anaanza vituko vyake.
Ile sura ya 14 anaanza vituko vyake. Ile sura ya 16 Samson anafanya vituko vyake. Sura ya 16 fungu la 17, 18 kuelekea 26 Samson anafanya vituko vyake. Mtoto aliyezaliwa kwa mpango kabisa ambao Mungu aliweka, mpango ambao hata mama aliufuata na baba. Hatujasoma mahala popote panapoonyesha kwamba mke wa Manoa alikunywa divai wakati wa ujauzito. Lakini bado anazaliwa huyu mnadhiri ambaye hakunyolewa, bado anaanza vituko vyake. Nilikuwa nikisoma mara fulani sema kwamba wazazi wake hawakujua kwamba ulikuwa ni mpango wa nani. Sasa nilikuwa nasema sasa hivi kumbe Mungu anaweza kutumia kitu chochote kile kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Hivi mnakubaliana na hilo? Yaani Mungu anaweza akatumia hata mlevi, Mungu anaweza akatumia hata mtu mjinga kwa ajili ya wokovu wa nani? Wa mwanadamu fulani pale. Kwa hiyo katika mipango ya Samsoni kinaingia kitu kama utusitusi fulani. Biblia inasema kwamba ulikuwa ni sehemu ya mpango wa nani? Lakini sasa kama ulikuwa ni mpango wa Mungu, kwa nini Samsoni sasa aende mbali zaidi? Maswali wanajiuliza, kwa nini aende mbali zaidi mpaka ateremke timu na kutafuta wale watu? Wakuria wako mahara hapa? Wakuria wapo hapa? Wakuria wana lugha moja wanasema karukorokombani, katika uchokozi chokozi kakutaka vita vita. Eti na kebetu. Kauchokozi chokozi kakutaka nini? Vita. Na hivyo Samsoni sasa anatafuta mpango wa kufanya vita na nani? Na hawa watu. Maana bila kuwaendea hivyo vita haitafanya namna gani? Haitakuwepo. Lakini bado pamoja na mpango anaoutumia bado si mzuri machoni pa nani? Pa Bwana. Ukitaka kujua kwamba si mzuri machoni pa Bwana, si unakumbuka alimtoboa hata macho? Si unakumbuka kwamba hata nguvu zilitoka? Maana alikwenda mbali zaidi. Si unajua baba anamwambia kwamba hivi kweli umekosa wanawake hapa mpaka kwa wewe wale wapagani? Anasema baba, nimempenda sana huyo, nimempenda sana. Leo hii wewe hujaoa, tutakushughulikia. Anakuja anasema kwamba baba, mimi kama siwezi kuwa huyo mwanamke sitaoa kabisa. Sitaoa kabisa. Nakumbuka kijana wa kaka yangu. Yule kijana alifika hatua akatuogopesha. Sijui kama unamkumbuka wewe. Yule kijana alipata mchumba katika utu uzima, sio ujana. Yaani ujana ulikuwa umeshakwenda mbali. Sasa akatuambia nimepata mchumba. Umepata wapi baba? Nimepata huku Arusha. Yeye alikuwa anaishi Dar es Salaam, lakini mchumba wake huyo kwao ni wapi? Ni Arusha. Wazazi kule na jamaa zake wakamuuliza, tukamuuliza mimi nikiwepo, je, umekosa kanda ya ziwa mwanamke? Unasikia swali hilo? Jamaa amecheka kweli. Ni wa kwenu kweli. Umekosa kanda ya ziwa mwanamke mpaka uende huko? Akaambia ndio. Huko kote nimekosa, nimepata huku. Akaulizwa, kweli umekosa, tukutafutie? Akauliza, nyinyi wakati mnaoa mlitafutiwa na nani? Nasema hapana. Mimi nikamshinda nikamwambia mimi nitafutiwa na mashemasi. Sema si wewe ni msabato? Na mimi ningekuwa msabato kama wewe ninge. Unajua tukavutana naye na ukoo na yeye akasema mimi nimempenda, kuoa nitaoa. Na nisipooa kwa sababu yenu miaka 30 mbele yangu ndio nitaoa. Na wakati ana miaka zaidi ya 30. Halafu na jina walilokuwa wamempa wale Wakerewe ni jina la ndugu fulani wa ndugu wa baba yake alikufa. Tena kifo kibaya cha kujinyonga. Wale Wakerewe wakasema huyu mtu mkimzuia atajinyonga, acheni aoe. Samsoni anasema kwamba baba, wazazi wangu, huyu nimempenda.
Akalazimisha, maana amefanya namna gani? Amempenda. Nataka nikupe habari njema. Hivyo nataka kuniambia kwamba kama asingeoa huyo, kama asingekwenda Timna kwa Wafilisti, akaoa kina Delila, akaoa sijui akina nani, kwani Mungu asingetumia njia nyingine kuokoa Israeli? Jibu ni kwamba Mungu angeweza kutumia njia nyingine kuokoa Israeli. Ingewezekana. Maana Mungu ana njia maelfu ya kuokoa mwanadamu. Mwanadamu ndiye ana njia hii. Lakini Mungu ana njia elfu za kuokoa mwanadamu. Na hata zingine hazijawahi kuingia kwenye mawazo ya mwanadamu. Ana uwezo wa kuokoa kupitia kile anachohitaji kukitumia kwa wakati anaotaka. Anasema Samsoni huyu, baba yake na mama yake, pamoja na kupewa hiyo kazi maalum, ilifika saa Samsoni akawashinda. Akateremka Timna akafanya mambo hayo. Pamoja na kwamba hawakula vyakula vibaya kama hivyo, lakini bado Samsoni alikwenda mbali. Habari gani kwako wewe na mimi tunaokula vyakula visivyotakiwa? Habari gani wewe na mimi tulio na mawazo mabaya wakati wa ujauzito wake zetu? Habari gani wewe na mimi ambao hatuna utaratibu wa kutunza ujauzito? Daktari, hatuna utaratibu wa kutunza nini? Ujauzito. Mama anakula chochote, anafanya chochote, na hayo anayoyafanya yanaathiri ndani ya nini? Ndani ya tumbo la mama na mtoto aliyoko wapi? Ndani. Yanaathiri kwa wema au kwa ubaya. Ila nina kijana wangu naye ni daktari bwana. Wewe, nina kijana wangu naye yuko hapa daktari. Ushafahamiana naye? Yuko hapa. Anasema yoyote unayoyatenda mama katika ujauzito wako yana athari kwa mtoto aliyoko tumboni, kwa mema au kwa nini? Kwa mabaya. Na sehemu kubwa sisi wa Afrika, sehemu kubwa yanaathiri mtoto aliyoko wapi? Hebu nikuulize swali, kama yanaathiri mtoto aliyoko tumboni, nini kama mwanafamilia utakachokuja kukipata mbele baada ya kuzaliwa kwa mtoto huyu? Nini kitatokea? Kama si kwa rehema za Bwana tu, nini kitatokea? Zamani sisi tulikuwa tunasema kwamba mwanamke mjamzito kila anachotaka kula lazima tumpe. Na hata ukiwa njiani anatembea, mama mjamzito akikuomba kitu, hata kama ni kahako hako tu, lazima utampa. Mama mjamzito, na hasa nyinyi mabinti mnaotazamia kuzaa nyinyi, mwe waangalifu na kile mnachokula. Mwe waangalifu kwa maneno mnaokwenda kuzungumza. Mwe waangalifu kwa matendo mnaokwenda kutenda wakati mkiwa wajawazito. Maana hayo yote yana athari mbaya au njema kwa kiumbe aliyoko ndani ya tumbo. Na watoto wanarithi tabia mbaya au nzuri ya wazazi wao, kama vile kukosa kiasi kwa wazazi kunasababisha watoto wazaliwe wakiwa na uzoefu wa nguvu za mwili na kiakili. Watoto kuzaliwa wakiwa na hasira, katoto kanazaliwa kanalia, kana hasira, ni kakali. Daktari, maana mama naye wakati wa ujauzito alikuwa na namna gani? Mkali. Familia hata haiwezi kumtuliza yule mama na kumbembeleza bembeleza asiwe nani. Unajua wakati wa ujauzito familia inapaswa kumfanya mama asiwe namna gani? Asiwe mkali. Bembeleza bembeleza asiwe mkali. Maana hapo ndani anaweza kazaa katoto kakali, kakorofi mpaka maisha yake yote kama hakatakutana na Yesu. Anasema waweza akazaliwa mtoto mkorofi, mtoto mwenye tamaa mbaya. Anaweza akazaliwa mtoto mwema, anaweza akazaliwa mtoto mwenye tabia nzuri za kupendeza. Inategemea matunzo na malezi ya huo ujauzito. Kwa hiyo sisi kama wanafamilia tunapaswa kufanya kitu kwa hawa wamama. Sikiliza, shida ya Samsoni ilikuwa ni nini? Maana Samsoni alizaliwa vizuri kabisa, maandalizi mazuri kabisa, tena ya kutosha kulinda kijana huyu.
Anasema shida ya Samsoni namba 1. Samsoni alikuwa na uchaguzi mbaya ulioleta shida kwake na kwa wazazi na pia kwa kazi yake. Uchaguzi wa Samsoni ulikuwa namna gani? Mbaya. Yeye mwenyewe alikuwa na uchaguzi namna gani? Mbaya. Nilipokuwa nikisoma pale na wa vijana, tulikuwa tunasoma hiyo Bible knowledge mahara fulani, vijana wanauliza dhambi ilitoka wapi? Daktari wanauliza kwamba ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba Adamu na Hawa, si ni kweli eh? Na vitu alivyoviumba Bwana vilikuwa vyema, tena vyema sana, si ni kweli eh? Anasema sasa dhambi ilitoka wapi katika vitu vyema? Huoni Adamu anamtaja Mungu kwamba ndio chanzo cha dhambi? Maana anamwambia kwamba huyu mke uliyenipa ndiye aliyenipa nifanye nini? Nimeona nikisema haya lazima wachungaji wataamuka kabisa waniangalie vizuri. Sasa ananiambia, mzee, sasa wewe unasemaje? Nikamwambia dhambi ya kwanza kabisa ilikuanzia mbinguni ilitokea ndani ya kiumbe anayeitwa nani? Lucifer. Aliamua yeye moyoni mwake. Na ni kwa sababu ya nini? Ya yale mafanikio. Nafikiri nyinyi tu sijui mnakumbuka nilifundisha somo pale kwenu. Nilikuwa nazungumzia shetani. Mafanikio yake yalimfanya awe na nini? Kama mwimbaji na kama malaika mwenye sura nzuri. Akatokea kuwa na nini? Kuwa na kiburi yeye mwenyewe, kutoka kwake mwenyewe, sio kwa Mungu. Na hivyo hata Adamu na Hawa, Hawa alidanganywa akala, Adamu alifanya maamuzi ya kumpenda mke wake akala. God speaks to modern man. Kitabu kinasema kwamba Adamu yeye alikula kwa sababu alimpenda mke wake. Na ndio maana pale kwa sababu umesikia sauti ya mke wako ukala matunda na roho kuagiza usile, aliamua. Kwa hiyo si kwamba ni Mungu aliyefanya wale matunda yale, hapana, ni uamuzi wao. Hapa Samsoni uchaguzi wake na maamuzi yake ndiyo yaliyoleta shida hiyo, yeye mwenyewe. Anasema jambo jingine alilofanya Samsoni ni kwamba alijiunganisha na watu tofauti wenye tabia mbaya. Kama wanafamilia, lazima tuchukue tahadhari ya kujiunganisha na watu walio na tabia namna gani? Mbaya. Tabia za watu wasiomheshimu nani? Mungu. Mara fulani mtu anasema kwamba sasa tukiwa mbali nao tutawaletaje? Nani alikuambia kwamba kuwaleta kunasababisha mpaka uchangamane nao, ufanye wanachokifanya? Kwani Petro anasemaje? Anasema msishirikiane kwenye sherehe za urafi. Sasa unasema mimi nataka kuwaongoa, unaingia kwenye sherehe za urafi, utapona? Utapona? Sasa hivi tunakwenda huko kwenu ni mjini sana pia, si ni kweli? Habari gani tunapokwenda kwenye kumbi za starehe? Kwamba tumefunga ndoa sasa tunakwenda kule kuserebuka kule. Hivi huwa kuna amani kule? Mpaka saa 4 za usiku huwa kuna amani? Ndoa fulani ilifungwa pale mjini, na pale ninapoishi mimi kumbi ziko karibu. Wanaserebuka mpaka saa 9 za usiku. Mpaka saa ngapi? Saa 9 za usiku. Kuna amani hapo? Wa mnaenda nini? Mbona mmenyamaza sana? Uchaguzi. Anasema kujiungamanisha na watu tofauti wenye tabia mbaya ni tatizo. Namba 2, kushirikiana na waabudu sanamu ulimpotosha. Maana Wafilisti ni waabudu sanamu, hawakuwa na mwabudu Mungu wa kweli, walikuwa na Mungu Dagoni. Ulimwangusha.
Mapenzi na Mfilisti wa Timna, na akalazimisha hata kufunga ndoa naye kumuoa, pamoja na wazazi kukataa. Ni mara ngapi familia zinaharibika kwa kuoana Mkristo na asiye Mkristo? Mara ngapi familia zinaharibika? Mara ngapi ndoa zinavunjika? Na nyinyi mabinti zetu mwe waangalifu sana kama wanafamilia. Kuna wale vijana wasiomjua Mungu wanavaa makoti, Hebu nimsikize. Vijana wasiomjua nani? Mungu, wanavaa nini? Makoti na waweka na miwani. Alafu na funguo wanazungusha. Kipindi chetu kulikuwa na kacheni fulani anazungusha kale kacheni. Mnakumbuka nyinyi wazee wa zamani? Kacheni fulani anazungusha hivi, alafu na tufunguo, alafu na kakitambaa ameweka kametokeza hapa kidogo hivi, na kaptura yake, alafu na soksi. Ana kiatu lakini amevaa soksi anatembea. Yaani huyo ndiye alikuwa kijana mwenyewe, superboy huyo. Hamjui Mungu. Hamjui Mungu, anabeba mtoto wa mshiriki anaondoka naye. Wanasema unajua huyu anafanya kazi kule Dar es Salaam, sasa ana haraka sana anataka kurudi kazini. Kumbe masikini hana chochote. Kwa heri mwalimu. Na nafikiri nyinyi mlioana wote wana ndoa, mliokwisha kufunga ndoa na hata wale ambao mkufunga ndoa lakini mmeoana, siku ulipopata taarifa ya yule jamaa au ya yule mama, unamwambia nakupenda, unatuma yule mtu analeta taarifa kwamba naye amekubali anakupenda. Nini kilitokea? Nyinyi wazee, nini kilitokea? Yule mrembo yule ukatoa taarifa kwamba ninakupenda, unabaki unaomba kimoyomoyo, je, atakubali au atakataa? Baada ya siku mbili tatu unahitaji kwamba amekubali. Nini kilitokea? Halafu atokee mtu mwingine akwambia achana naye. Itawezekana? Haijalishi ni Mkristo mwenzako au ni pagani, damu imeshasisimuka, akili yote imeelekea kwake, huwezi kumwacha. Na hasa wanaofanya uchaguzi nje ya Mungu. Wanaofanya uchaguzi nje ya nani? Kwa maamuzi yao na mapenzi yao kama Samsoni. Lakini wanaofanya uchaguzi wakiwa na Mungu, hiyo biashara haipo. Amina mkutano, hiyo biashara haipo. Maana mke mwema mtu hupewa na nani? Na Bwana. Haya yote ni mambo yaliyokutana na Samsoni. Anasema hivi, sehemu kubwa ya vijana wengi sasa katika familia zetu hawaombi ushauri kwa Mungu, lakini wanaangalia nini? Kwa juu tu kwamba huyu ndiye saizi yangu. Nimewahi kufungisha ndoa mahara fulani. Mahara fulani. Tena wanafahamiana, si kwamba walikuwa wanaishi mbali, jirani tu. Imefungwa ndoa siku ya leo, baada ya siku ya pili yake ya tatu ndoa inavunjika. Nikaanza kufuatilia shida ni nini. Tukaita baraza la kanisa, mazungumzo yakaendeshwa, tukakuta hawa vijana walikuwa hawana Mungu, hawakuwa na Mungu, na hivyo walikwenda wakabebana tu. Wana jina la Kristo lakini si nani? Si wa Kristo. Na ndoa yao ilikuwa ya hali ya juu kabisa. Jinsi walivyokuwa wamevaa, magari yalivyoandaliwa, kumbi zilivyokuwa zimewekwa, unasema kwa kweli. Mambo yaliokuwa yanafanyika pale kanisani, unajua washiriki, mimi niliogopa. Mimi nilifanya nini? Nataka nikwambie nilichokiogopa. Nilikuwa nimekaa pale mbele kwenye pulpit. Alafu nimeweka bodi, kile kitambaa cha kurushia matangazo ya projector. Na nilikuwa nimechukua picha zao narusha pale. Sasa nimeandaa tu nimeweka pale kanisani pale ndani, na mimi nimekaa hapa kwa pulpit hapa kulikuwa na viti, wanaingia wanaimba. Nilipowaangalia wale vijana na watu waliokuwa mahala pale, Nilisikia machozi yanatoka. Nilisikia machozi yanatoka kwa kile nilichokiona ndani ya kanisa. Sikujua ni nini kinaendelea. Baada ya kufungisha ndoa hiyo, siku mbili tatu hazikupita, ndoa ikaharibika. Wakabaki wako kwa nyumba ile wanavutana mwezi mzima, baadaye wakaachana kabisa. Wakaenda mahakamani wakaambia kwamba ndoa yenu hiyo bado ina muda mfupi sana, hatuwezi kufanya chochote, subirini. Majuzi nisikia taarifa yule binti alishazaa na mtu mwingine, yule kijana alishaoa mwanamke mwingine. Kutoshirikisha Mungu. Wazazi na wanafamilia, kijana wa kike, kijana wa kiume anapotaka kuoa, lazima wazazi na huyo kijana wenu mumuulize Mungu, Mungu alete majibu. Na hapo ndipo kijana aoe au aolewe. Shirikisha Mungu. Wanafamilia wanashindwa kuwa wavumilivu kusubiri Mungu anasema nini juu ya jambo hili, na hivyo wanakwenda haraka kufanya maamuzi. Maamuzi ya haraka yana madhara siku zote, yana shida maamuzi ya haraka. Na hivyo sisi kama Wakristo wanafamilia, anasema Ukristo unapaswa kuwa na mvuto unaotawala mahusiano ya ndoa, lakini mara nyingi hali inakuwa nia zinazoongoza katika muungano huu haziendani na kanuni za Ukristo. Nia. Wanafamilia walio wengi wakipata mkulima asiyemjua Mungu lakini ana pesa, wanalazimisha mtoto hata aolewe, maana mkulima ana nini? Ana kitu. Unatumbukiza mtoto wako mahala pasipo penyewe. Unatumbukiza tena, sio wa kike tu, hata wa kiume. Alafu sasa imekuja akili moja inasema hivi, pastor anasema kwamba nitambadilisha. Nitafanya nini? Nitambadilisha. Wewe waweza kubadilisha ibilisi? Waweza kubadilisha ibilisi wewe? Maana yule bado anatenda yale ya ibilisi yenyewe, na wengine wanajibadilisha. Nikiwa nansio kipindi fulani, kijana mmoja alikuja pale kanisani akakuta mtoto mrembo. Unajua, akaingia katika kanisa akajifanya naye ni Mkristo pale. Alipomuoa tu aliacha kanisa, na walivurugana wakaachana. Maana yeye alienda kutafuta mwanamke hana Mungu. Alafu anasema kwamba nitambadilisha. Sulemani mbona alishindwa kubadilisha wale, na ndiye alikuwa na hekima kuliko wewe na mimi? Si Sulemani alioa wale wapagani aliwabadilisha? Tutamuombea tu, tutamuombea tu atabadilika. Hakuna kitu hicho. Hawezi kubadilika. Nia. Shetani anajitahidi kuingiza watumishi wake, kuwaunganisha na watu wa Mungu, akijua ya kuwa kwa kufanya hivyo atatawala na kuvuruga familia. Yaani shetani ana akili isiyo ya kawaida. Anajichomeka katika familia ya watu wa Mungu kwa kuoa au kwa kupeleka mtu fulani akaolewe katika familia fulani ili aende avuruge familia hiyo. Shetani hana urafiki na mwanadamu anayemjua Mungu. Muda wote shetani yupo kuvuruga familia. Anajaribu kuvuruga, anajitahidi kuingiza watumishi wake shetani anawaingiza hata saa nyingine kanisani, wanawahi shule ya Sabato, wanafanya mambo makubwa, lakini wana nia ya shetani yule yule. Wewe umewahi kuona shetani? Umewahi kuona shetani wewe? Chunga sana jambo hili. Ahadi ya Mungu ni kwamba kupitia kwa Samsoni Mungu anakwenda kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Na kweli hiyo ahadi ya Mungu ilitimizwa. Amina. Yaani Mungu akiamua amefanya nini? Maana tunaona Samsoni anaua Wafilisti wengi sana.
Lakini inafika mwisho Samsoni anafanya nini? Anakamatwa, anatobolewa macho. Lakini mwisho wake Mungu anatenda kitu. Hapa ninamshukuru sana Mungu, nashukuru na utendaji wake. Anasema Samsoni alipodanganywa, nimekupa mafungu utasoma kwa wakati wako. Alipodanganywa mpaka akatoa siri ya unaziri wake, akatobolewa macho, kilichotokea Biblia inasema kwamba siku alipokuwa anafanya sherehe ya kusherehekea Mungu wao, anasema Samsoni aliletwa pale akaja kucheza mchezo wake. Umewahi kusoma hapa? Pastor Lucas. Ametuletea atuchezee kidogo. Na wakati huo unajua nywele zilikuwa zimeanza kuota. Si unasoma hivyo? Nywele zilikuwa zimeanza kuota na Samsoni analetwa kuja kucheza. Anamwambia yule kijana aliyekuwa anamhudumia kwamba nishikishe nguzo zinazoshika nyumba hii. Wakasema sasa leo Samsoni ana mtindo mwingine wa kucheza. Nafikiri leo atakuwa na marumba mapya. Samsoni akalia akasema, Mungu wangu uniokoe, nijilipize kisasi juu ya macho yangu haya na Wafilisti. Akazivuta zile nguzo zilizokuwa zimeshika nyumba, nyumba ikaporomoka, ikawa Wafilisti wengi zaidi ya wale aliowaua kipindi cha nini? Cha uhai wake. Anasema Mungu kupitia Samsoni, anasema Mungu alilipiza kisasi kwa watu hao. Anasema Samsoni ataanza kuokoa akaanza kuokoa Waisraeli na mkono wa Filisti ilitimizwa, lakini ilikuwa ni giza la kutisha. Iko katika Patriarchs and Prophet na fikiri. Anasema fikiri kama Samsoni angebaki mwaminifu, nini kingetokea? Kama katika uzembe wake huo, roho ya unabii inasema kwamba katika uzembe wake huo aliokoa nani? Habari gani kama asingekosea? Leo hii sisi tunaimba, tunahubiri, tunafanya mambo makubwa makubwa, tunawaleta watu wapi? Katika mazingira ya ajabu ajabu haya. Habari gani kama tungejisalimisha kikamilifu, familia zetu zikajisalimisha kikamilifu, nini kingetokea kwa kazi ya Bwana? Tunajua sasa hivi hata watu wengine wanatudharau, tunasema kimwili Samsoni alikuwa na nguvu, lakini kiroho Samsoni alikuwa dhaifu sana. Na hivyo Mungu alitaka Samsoni afanye mambo makubwa. Mungu hakuwa amepanga Samsoni kufanya mambo madogo madogo hayo. Mungu alipanga Samsoni afanye mambo makubwa. Mungu amepanga wewe mshiriki ulioko hapa katika kambi hili ufanye mambo makubwa. Lakini unafanya mambo madogo madogo sana. Yaani tunafanya mambo madogo sana. Leo hii ni mwaka wa utume. Nikiuliza tu kwamba wewe kati yetu sisi, nani yeye kwa juhudi zake na familia yake aliyeleta watu 5 mpaka 10 kanisani? Kwa juhudi zake yeye na familia yake. Naweza nipate wawili au watatu hapa, au nikose kabisa. Tunabaki na wale tunaowaleta kama timu ya watu kama kanisa. Lakini kwa juhudi yako wewe peke yako, kama ulivyo hapa kwenye kanuni ya kanisa, juhudi yako wewe mwenyewe na familia yako, kwamba umewaleta wangapi kwa Mwokozi toka mwezi wa kwanza mpaka leo mwezi wa 8. Unajua saa nyingine tunakuwa na Ukristo wa usanii tu. Mungu ana mpango mkubwa na wewe na mimi kuwaleta watu kwa kanisa lake. Mungu ana mpango na wewe unayenisikiliza kuwaleta watu kwake. Anasema watu au familia ambazo Mungu anahitaji kuwatumia kutimiza makusudi yake, hao watu au hizo familia, shetani anatumia nguvu zake nyingi sana kwa ajili ya kuwahafifisha uwezo wao wa utumishi wasifanye kitu. Lakini bahati mbaya hatujijui. Yaani hakuna mtu anayemtaja Mungu ambaye shetani ana urafiki naye. Hakuna mtu anayemtaja Mungu, anamtaja Mungu kwa kweli, ambaye shetani anamuacha afanye. Lazima anaingiza mikiki mikiki, anaingiza vurugu vurugu, iwezekane ushindwe kutimiza makusudi yako. Tumeletwa kwa ajili ya kusudi maalum.
Samsoni aliitwa kwa kusudi maalum. Wewe umeitwa kwa kusudi maalum. Na hivyo jua kwamba shetani yupo kukuhafifisha. Wewe mwanafamilia, shetani yuko karibu na wewe kuhakikisha kwamba anakukatisha tamaa. Mara ngapi tumefanya kazi ya Bwana mtu anakata tamaa? Nilikuwa nasikia kama sio jana ni leo, eti kwamba mtu anaweza akaamua kuacha hata kazi kwa sababu amekwazwa. Nafikiri ni Pastor Nakembe ndio alikuwa anasema maneno haya kwamba amekwazwa. Mtu wa Mungu hakwazwi. Mtu wa Mungu afanye nini? Ukisikia mtu anakuambia wamenikwaza, jua huyo ni mjumbe wa shetani. Biblia inasema kwamba mtu anakwazwa na shida zake mwenyewe. Kwa hiyo ni shetani anafanya kazi ndani yetu. Shetani anaweza kutumia hata nafsi yako mwenyewe kama alivyofanya kwa Samsoni. Anakutumia wewe mwenyewe kushindwa kusonga mbele. Shetani anaweza kutumia familia yako, baba yako, mama yako, mke wako, mmeo, watoto na kadhalika, kukufanya usifanye kazi vizuri. Shetani anaweza kutumia hata hivyo vitu vyote. Wengi wameshindwa kufanya maamuzi thabiti eti familia haitaki. Ni jambo la uongo. Unajua kuna watu wengine wamezaliwa kanisani, haya mengine hawayajui. Kuna watu wengi wamemkubali Yesu akakataliwa nyumbani. Kataa kabisa ukafukuzwa. Shetani anaweza kutumia mtu yeyote bila kujali cheo chake, ili mradi tu akikubali. Yaani anakutumia kukuharibu, anakutumia kukukatisha tamaa. Hata uweje, shetani anaweza kukutumia. Hivi una habari shetani anaweza akatumia hata mchungaji kuharibu watu fulani. Anaweza akatumia hata mzee wa kanisa. Anaweza akatumia hata mshiriki tu wa kawaida. Shetani si kiumbe wa kawaida, tunamshinda tu kwa damu ya Yesu. Si kiumbe wa kawaida yule. Anaweza kutumia mtu yeyote bila kujali cheo chake. Shetani anaweza kukushughulika na familia yako kwa kutumia hali ya hewa kuvuruga familia pia. Anaweza akatumia hiyo hali ya uchumi kuvuruga familia. Anaweza akatumia chochote kile kuvuruga familia. Shetani yupo. Napokwenda mwisho, sema kwamba iko haja ya kujisalimisha. Iko haja kwa wanafamilia kujisalimisha. Iko haja kwa wanafamilia kujisalimisha. Iko haja, iko haja, iko haja kwa wanafamilia kujisalimisha. Chini ya pale hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa. Iko haja. Lakini lazima ufanye maamuzi, uone kitu cha kujisalimisha kwacho, kwamba kwa hili mimi najisalimisha kwa Bwana. Kwa hili. Kwa hili najisalimisha kwa Bwana. Nilikuwa na mshiriki mmoja, ninapoelekea kufunga nitoe kisa kadogo haka. Kwa na mshiriki mmoja nilipokuwa mchungaji wa Ujaruoni, nimewahi kuchunga mtaa mmoja miaka 9 na zaidi. Mtaa huu tulikutana na mshiriki mmoja ananiambia, mchungaji, naam. Anasema mimi ukiniona si ni mwaminifu kabisa. Anasema eh. Kuna siku moja watu walikuja kuchoma shamba lake wakati wa kiangazi akiwa kwenye makambi. Moto ukaja ukazunguka lile shamba, mahindi yakabaki salama. Kama binadamu anasema huyu mtu mwaminifu Mungu anamu. Akaja akaniambia, lakini unajua pamoja na hayo nina shida mchungaji. Una shida gani? Anasema mimi nikiona hawa wanawake moyo wangu unaruka ruka, unakuwa na shida sana. Waweza kunisaidiaje mchungaji nishinde hii kitu? Nikamwambia tutaomba. Tuliomba na yule mtu muda mrefu. Siku moja namuuliza, rafiki yangu umefikia wapi? Anasema, namshukuru Mungu nimepona. Iko haja ya kujisalimisha, na huwezi kujisalimisha kama hujajua tatizo. Mchana wa leo kama umeona tatizo, simama pamoja na mimi. Leo kama hujaona tatizo, wewe kaa tu, nataka kufunga. Kama wewe umeona tatizo kwako, wewe simama, wewe simama. Kwamba katika maisha ya Ukristo wangu mimi na familia yangu nimeona tatizo, wewe usimame tu. Kama unaona tatizo ambalo kwaro unapaswa ujisalimishe, simama. Sasa kabla hao hawajaimba nitaendelea kusema kitu. Njoni tu, njoni mjipange. Mama tembea tembea, wenzako wanasimama unaposimama.
Niseme jambo jingine. Kwa vile umeona, nikuombe upige hatua moja tu. Na hatua ya leo, kwa vile uko kwenye viti fulani, unaweza hata ukanyanyua mguu kama unapiga hatua, basi hata usipotoka wewe nyanyua tu mguu mmoja, mbili, iwe hatua yako moja. Piga hatua hiyo moja tu. Nyanyua mguu wako upige hatua moja kusonga mbele. Maana tumesimama tumebanana kidogo. Nitoe wito mwingine. Je, kuna mtu mmoja anayesema mimi sasa kwa hili ninahitaji maombi ya kina, kwa hili. Sasa wewe ndiye naomba usogee hapa mbele. Sema tumeshangaika sana na watu, kwa hili mimi naomba Mungu atende kitu. Kwa hili. Sogea hapa wewe sasa. Hili mimi nilikuwa tukiomba lakini alijibiki. Sasa leo nataka niliombe na niliombe kwa hili, niombe. Sogea. Wewe sogea hapa mbele. Na unaona Bwana pia ametuletea kivuli kizuri. Wachungaji mwashike mkono watu hao. Kwa hili nahitaji maombi ya kina. Kwa hili. Mnaweza kusimama hapo mbele mwashike mkono watu hao, maana watasimama huko leo waje huko. Sogeeni huko waliko wachungaji huko. Njooni huko waliko wachungaji huko. Maana wamewekwa mafuta kubariki nyinyi. Njooni huko. Kwa hili ninahitaji maombi ya kina. Maombi ya kina kwa hili. Maana peke yangu siwezi kutoboa. Sogea hapa wachungaji wako hapa. Sogea, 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 sogea. Kwa hili nahitaji maombi ya kina. Chini hapo siwezi kutoboa. Sogea. Sogea. Sogea, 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 sogea. Unajua na mimi nipo. Na mimi nipo, nimeshasogea, na mimi nipo. Wewe acha ujikaushe tu huko. Mimi ninayezungumza na mimi nipo. Na mimi nipo. Sogea. Yaani hata mimi nimekwenda kwa Yesu. Huyo ninayesoma Biblia yake, ninakwenda kwake mimi. Sogea. Ninapokwenda kumaliza sasa, natoa wito wa mwisho sasa, halafu waimbaji wataimba, na baada ya waimbaji kuimba, Pastor na Kembetwa ataomba, pamoja na daktari ataomba, pamoja na mtu kutoka Tarime aliyetuombea huyu anaitwa sijui nani, naye ataomba. Tuombewa na watu watatu leo. Sasa niulize, hebu muangalie jirani yako tena kama jana ulivyomwangalia. Mshike mkono wako. Mshike jirani yako mkono. Mshike jirani yako mkono. Muulize swali hili. Usimwachie, mshike mkono muulize swali hili. Je, umebatizwa? Akikwambia bado, naomba uje naye hapa nyuma yangu. Maana yeye itabidi asimame kwenye pulpit hapa nyuma yangu. Njoo naye sasa. Usimwachie. Sijakwambia kumwachia. Ajibu asijibu, wewe mshike. Wakuja naye mshike, uje naye. Weka barabara hapa. Njoo tu mama. Mlete tu huku, njoo naye. Njoo na rafiki yako, usimwache. Njoo, njoo, njoo. Kila mmoja aje na rafiki yake. Mlete huku rafiki yako, mlete huku karibu na mimi. Je, umebatizwa? Na kama bado, basi mlete huku kwa ajili ya ubatizo. Mlete rafiki yako, mlete. Mungu akubariki. Simama naye hapo, usimwache. Mungu akubariki binti yangu. Binti yangu Mungu akubariki. Binti yangu Mungu akubariki. Mlete rafiki yako, mlete rafiki yako, mlete rafiki yako. Simama pamoja naye huku. Njoo naye taratibu. Je, kuna mwingine? Mlete rafiki yako. Mlete rafiki yako. Unajua dunia inakuisha hii. Mlete rafiki yako. Pastor, Mungu akubariki. Pastor, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoo naye, maana unakuja kuomba baada ya dakika chache. Njoo naye. Wakati kwaya wanaimba, endelea kumleta rafiki yako uliye naye jirani yako. Mwambie wakati hawa wanaendelea kuimba, njoo naye. Mlete hapa. Kwaya leta wimbo.
Dunia sasa imekwisha, Dunia sasa imekoma, dunia sasa inahubiri, tumwandame Bwana. Rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu. Kizazi hiki hakitapita, kizazi hiki hakitapita, kupita popote kupigana, ndicho kielelezo. Kizazi hiki hakitapita, kizazi hiki hakitapita, kupita popote kupigana, ndicho kielelezo. Rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu. Haya, njoni tukasemezane, tumwimbie Bwana nyimbo nzuri, kwa furaha na kushangilia, tutafarijika. Haya, njoni tukasemezane, tumwimbie Bwana nyimbo nzuri, kwa furaha na kushangilia, tutafarijika. Rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, rudi nyumbani kwetu, ingawa umekwisha potea, rudi nyumbani kwetu.
Basi tukiwa hivyo tulivyo, tunaweza tukainamisha nyuso zetu tupate kuomba. Basi na tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya! Baba Mungu, Mungu muumbaji wa nchi na vitu vyote vijazaje ulimwengu, Mungu Baba wa mataifa, jina lako lihimidiwe mchana wa leo. Tunakuja mbele zako sasa Tazama, wana na binti zako tumesimama, sisi tukiwa ni wazambi katika kambi hili la Buhemba, lakini tunazo ajenda zetu katika mioyo yetu. Tunaomba toba mkononi mwako Bwana. Damu ya mwanao Yesu Kristo iliyomwagika msalabani basi ikatuguse na ikatuponye kupitia jina lako. Tupo tumejinyenyekeza mbele zako. Kila mmoja wetu Bwana akiwa na ajenda yake asili katika moyo. Kila mmoja Bwana ametanga mbali na wewe kwa namna ya pekee. Bwana, tunahitaji huruma yako zaidi sana Bwana. Watu wako umeruhusu sasa mchana wa leo waweze kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Tunakabidhi mkononi mwako sasa. Maneno yote ambayo yamehubiriwa katika mchana wa leo, naomba sasa yakawe chachu katika maisha yetu. Gusa kila mmoja katika kutano hili, hata yule ambaye hajapata nafasi ya kufika hapa, kwa kuwa nikiwa ni mapenzi yako, basi Bwana ukaendelee kuwabariki. Tunaomba ni ndani ya mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi aliye hai. Amina.
Baba yetu, Mungu wetu muumbaji, Yesu Kristo rafiki yetu wa thamani na mkombozi wa maisha yetu, mchana wa leo tumeisikia sauti yako na tumeyapima maisha yetu na mwenendo wetu. Kweli si tu kwamba tumepungua, bali tumeisha kabisa. Na hata tukiyatazama maisha ya Samsoni, tunaona ukilinganisha na maisha yetu ni kama yeye Samsoni ni bora tena. Sisi ni waovu sana. Tunakusihi Bwana utusamehe mchana wa leo. Takasa kila moyo wa kila aliyepiga hatua kukukimbilia. Maana tumesogea kwa imani tukijua ya kwamba wewe tu pekee ndiye utakayoyageuza maisha yetu na tukarejea katika madhabahu zako na kweli tukafanana na wewe. Lakini nikushukuru kwa ajili ya maisha ya mtumishi wako ambaye amesimama na kunena yatokayo kwako. Asante kwa ajili ya pasta. Mbariki yeye na familia yake. Mtie nguvu katika kazi hii anayoifanya katika nyakati za mwisho tunazopita za kufungwa kwa historia ya dunia hii. Lakini pia ukatupatie wasaa wa kukutana nawe katika mawingu ya mbinguni utakapokuja wakati mwingine. Maana tamanio letu ni kukutana nawe siku ile utakapokuja. Na tunakushukuru maana umetupa uthibitisho kwamba kweli utakuja kutukomboa. Sisi sote katika kambi hili la Buhemba la mwaka huu 2024, Baba asipotee yoyote, bali sote tukaifikie toba. Asante maana utakuwa nasi mchana wa leo, maana tumekuomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Baba yetu mbinguni,
Mfalme wa amani, kila mmoja ambaye amepita mbele zako ametambua dhambi na kosa lake. Kipekee tunakushukuru kwa ajili ya Pastor Isaya Malima ambaye umemtumia tu kama chombo kunena habari za mema, kunena ujumbe ambao umekusudia. Na ndiyo maana hata wito mara baada ya kutolewa, kila mmoja, hakuna aliye salama. Tumepita mbele tukiwa na changamoto na mizigo na dhambi zetu. Tunaomba ukatusamehe. Tunaomba ukatakase nafsi zetu. Tunaomba ukatupatie kibali. Tunaomba ndani ya kambi hili tupatie mianzo mpya katika maisha ya kiroho. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amesimama mbele zako. Wewe uliye tabibu, wewe uliye daktari bingwa, ninaomba ukatuhudumie. Maana kila mmoja amepita kwa shida yake. Wengine ni ugonjwa fulani, shida ya kiuchumi, biashara. Bwana, ninaomba ukatuhudumie. Lakini pia jina lako litukuzwe sana, Sante kwa ajili ya binti Turufina ambaye nimemwona amefika pamoja na baba yake mzazi. Imani iliyomsukuma akafika katika makambi haya kwa ajili ya huduma kwa binti yake, na kwamba Turufina anaendelea vyema na amejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ninaomba ukamtendee, mfanye kusimama imara, mpatie ushindi wa dhambi, na zaidi sana nguvu za giza, mapepo, hila, macho ya kijicho kamwe visionekane tena katika maisha yake. Endelea kumkumbatia katika mbawa zako binti huyu, aendelee na masomo yake kwa amani, akikutegemea na kukutumaini wewe. Lakini pia hata baba yake mzazi Ruben kamtendee jambo, usiwaache, endelea kumlinda yeye pamoja na familia yake. Hawa waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, Bwana kawapiganie, waandae watakapopita katika maji, wabatize kwa Roho Mtakatifu wako. Tunajisalimisha mikononi mwako, tuandae kwa ajili ya ufalme. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.